Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa na mashabiki wetu wapendwa. Naitwa Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko wa METL Group. Nina furaha kubwa kutangaza rasmi mwanzo wa ushirikiano mpya na wa kusisimua kati ya Mo na klabu ya Coastal Union. Mo daima tumeongozwa na kauli mbiu rahisi lakini yenye nguvu, tunagusa maisha yako. Leo ushirikiano huu ni kielelezo cha kweli cha dhamira hiyo. Kupitia bidhaa zetu bora, sabuni ya Mo Taifa Detergent na vinywaji vyetu vya Mo, hatugusi tu Coastal Union, bali pia tunafika moja kwa moja majumbani na mioyoni mwa mamilioni wa Tanzania. Kwa msimu wa mwaka 2025-2026, Mo inajivunia kusimama bega kwa bega na Coastal Union, kuhakikisha tunawafikia wananchi kwa urahisi zaidi na kuendelea kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya kila siku. Ushirikiano huu sio udhamini pekee, ni jitihada za kuwawezesha mashabiki, kuimarisha jamii na kuonyesha nguvu ya michezo katika kuwaunganisha watu. Kama chapa ya Mo, tunayo pia hamasa kubwa ya kukuza mpira wa miguu nchini Tanzania na kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza vipaji Tanzania, tukiamini kuwa ni njia muhimu ya kulea vipaji, kuunganisha jamii na kuleta matumaini kwa vizazi vijavyo. Kwa niaba ya Mo, napenda kutoa shukrani kwa Coastal Union kwa kutukaribisha katika familia yao. Tunatarajia msimu wenye mafanikio makubwa na tukio la kumbukumbu kwa timu na mashabiki wake wenye mapenzi ya dhati. Tuna mashabiki wengi Tanga na sisi kama wadhamini tuna watu wengi wanapenda bidhaa zetu hapa Tanga, na pia tulitaka kuungana nao ili ile fan base pia iende juu kidogo, tufanye kazi pamoja. Na unajua Coastal Union na Mo pia wote wawili tufaidike.
Kwa majina naitwa Ali Sechonge. Mimi ni mjumbe wa bodi ya Coastal Union, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya habari, udhamini na masoko. Kwa niaba ya Coastal Union, sisi tumefurahi kupata nafasi ya kushirikiana na kampuni ya Mo kupitia Royal Detergent na kampuni za beverage. Kama ambavyo slogan yao inasema, Mo tunagusa maisha yako. Sisi ni mashahidi. Coastal Union iko Tanga. Watu wa Tanga wameanza kuguswa maisha yao kwa maana ya sisi wafanyakazi, watendaji na wachezaji wa Coastal Union. Lakini pia kama mlifuatilia wakati tunauanza msimu huu mpya, tulifanya matukio kuendea kwenye Coastal Festival. Tulifanya tukio la kwanza la kwenda kuwasaidia wenzetu walioko hospitali ambao ni wagonjwa. Mo walitushika mkono kwenye tukio hilo. Lakini tulifanya tukio la pili la kuchangia damu. Tulichangia damu wachezaji, wananchi wa Tanga na wapenzi wa Coastal Union, lakini zoezi lile la kuchangia damu lilipewa nguvu na Mo kupitia Royal Soap na Beverages. Kwa hiyo sisi ni mashahidi wa kwanza kwamba ni kweli Mo wanagusa maisha yetu. Na going forward tunapokwenda kucheza mechi zetu Tanga, wapo watu wataguswa maisha yao, watu wenye hoteli, watu wanaofanya catering services, watu wanaofanya usafirishaji. Kwa hiyo kwa niaba ya Coastal Union tunashukuru kwa kutushika mkono, na sisi tutaenda kuwa mabalozi wazuri kwa sababu tayari maisha yetu sisi binafsi yameshaguswa. Tutaongea mambo mengi, lakini leo ni kushukuru na we are happy kwamba tunaenda kuanza partnership hii ambayo itakuwa ni ya kipekee. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, Coastal Union imekuwepo muda mrefu, lakini sidhani kama mmewahi kuona kitu kikubwa cha namna hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba going forward tutaenda kufanya vizuri na tutaipeperusha vizuri bendera ya Coastal Union. Asanteni sana.
Nimeambatana na wenzangu, niko na mwenyekiti wangu, nimkaribishe aseme chochote kwa ufupi, then atakuja CEO wetu, alafu atamalizia mjumbe mwenzangu wa kamati ya utendaji. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Musin, ni mwenyekiti wa Coastal Union. Kiukweli na shukrani za pekee tuishukuru kampuni ya Mo. Tunajua sasa hivi mpira bila ya kuwa na ufadhili, udhamini inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hata sisi wanatanga wote tunaishukuru kampuni hii, na si mara ya kwanza tu, labda kwa historia, hata tulivyokuwa daraja la kwanza kipindi cha miaka hiyo alikuwa tuko daraja la kwanza, Mo pia alishatushika mkono. Kwa hiyo ni watu ambao tunaushirikiana nao mzuri tu, sio kwa leo tu. Kwa hiyo tunawaomba pia na wao waendelee kutushika mkono kama walivyotushika tangu huko nyuma, na wao pia ilikuwa ni chachu ya timu yetu kurudi kwenye ligi kuu.
Jina langu ni Shalanda Samuel. Mimi ni operation manager au meneja uendeshaji wa kampuni ya Royal Soap and Detergent Industry Limited, ambayo ni kampuni tanzu ya Mohammed Enterprise Tanzania Limited. Sasa tunafurahi sana katika udhamini huu kati ya kampuni yetu na Coastal Union, tukiamini kwamba Coastal Union ni jamii, ni chombo ambacho kinahusika moja kwa moja na jamii, na Coastal Union ina wapenzi, ina mashabiki na wanachama kila mahali Tanzania nzima. Kwa udhamini huu au kwa ushirikiano huu tunaamini kwamba hata sisi jina letu la Royal Soap, hasa bidhaa yetu ya Taifa Detergent na vinywaji, itaweza kujulikana vizuri kwa walaji hapa nchini kila mahali. Kifupi, sisi kazi yetu si swala la kuzalisha peke yake na kupata faida kama biashara. Tunaamini kabisa kwamba kiwanda kimekaa pale kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunajihusisha sana na masuala ya kijamii. Naweza nikawatoa nje kidogo, si swala ya michezo tu, tunahusika hata afya za wananchi kwa ujumla tunajihusisha. Mnaweza kuwa mmeona au kwenye records zipo kwenye afya. Tunajihusisha hata kwenye elimu, kwenye mambo ya elimu tunasaidia, na hata mazingira huwa tunahusika kupanda miti huko na huko na kwenye mashule na kadhalika. Kwa hiyo kwa udhamini huu tunaamini kabisa kwamba bidhaa yetu itawafikia wateja mbalimbali, na hali kadhalika kwamba tutasaidia serikali katika kukuza vipaji, kwa sababu michezo ni uhai, michezo ni afya. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa sana kushughulika na kuendeleza vipaji hivyo, lakini sasa na sisi tukiingia hapo tukashirikiana na Coastal Union, tunaamini kwamba tutaisaidia serikali kwa kiwango kikubwa, na leo tunaweza tusione matokeo, lakini hiki tunapanda kama ni mbegu, matokeo yatakuja kuonekana makubwa sana huko baadaye, hata kuona wachezaji wetu, hata kuona timu zetu zikishiriki kama zinavyoshiriki sasa hivi, lakini zitashiriki zaidi kimataifa. Kwa hiyo kwa hayo ninawakaribisha ndugu zetu wa Coastal Union na sisi tushirikiane.
Baada ya kupata taarifa ya udhamini huu wa Mo, nami nikasema hapana, lazima nifike kama mwanamke ndani ya bodi, mwanamke pekee, nikashuhudie udhamini huu. Na naamini kupitia mimi mwanamke ndani ya bodi ya Coastal Union tunaenda kuipeperusha vyema bendera hii ya udhamini kutoka Mo.
Ukitaja vilabu vitatu vikubwa vya nchi hii, basi Coastal Union huwezi kuikosa. Kwa hiyo unapowekeza kwa Coastal Union, unawekeza pia kwa klabu ambayo ni brand kubwa katika nchi hii. Ndio klabu ambayo nambari 3 kwa fan base, lakini pia ndio klabu pekee inayomilikiwa na wananchi katika ligi kuu kwa 100%. Kwa hiyo kama unataka kuwafikia watu, basi fika Coastal Union.